Ni ngumu sana ukiwepo karibu na Nasibu
Usifanikiwe.
usifanikiwe kama utatumia akili. Kuna watu wanahisi ukiwa na karibu na Nasibu ili mafanikio yako yaje ni yeye kwenda kuingia benki kukugaia hela.
Kwa milioni 10 kwa 20 za mtaji.
Yes. Hiyo sio. Ila wewe unaweza kumtumia Nasibu kwa pale alipo na wewe kuwa karibu yake ukatengeneza hela na yeye akakupa willing ya wewe kutengeneza hela kwa sababu ana roho hiyo. Nasibu ni mtu ambaye yani kwa muda mchache mimi niliokaa naye ni mtu ambaye analizika sana na kitu kile chake alichokipata, lakini pia yuko ready kugawana hicho alichokipata na wenzake. Yes. Kwa hiyo tunamshukuru.
Huyo ndo Diamond.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anambariki. Mimi kwa muda mchache niliokuwa naye, kwa muda mchache niliojuana naye, tulikuwa karibu, naweza nikasema nimepata faida kubwa sana. Nasibu anaweza kumpigia hata simu akawa yuko nje, ukamwambia nishauri kitu fulani, even Lux by Tilo ingia hivyo hivyo kwa anapata kelele kelele hivi. Alinipigia. Aliniambia unaona sasa hapo usitoke, kuwa hivi. Ni lazima watu waongelee kitu kizuri. Wewe uone product yako kinaongelewa inapiga. Hiyo ndio product sasa ukiona hivyo. Yaani hata mimi nikitaka kununua sasa hivi. Si unajua anapaka lip balm eh? So ni anatumia. Yaani hivyo mimi ndio napenda hivyo. Yaani vitu hapo ndio hapo watu watakuvuta vuta. Si unajua, lakini alipiga simu usiku anakucomfort, anajali. Kwa hiyo ndo ni kijana mzuri sana, pia Mungu amzidishie na mama yake aliyomzaa na kumlea, tumshukuru. Yes.
Mara mwisho nakumbuka wakati safari ya shughuli ya Jux na Priscilla inaandaliwa kwenda Nigeria, tulipiga story pia, ukaniambia namna ambavyo Zuchu alikuwa amejiandaa kuchukua nywele kwako kwa ajili ya ile safari, japo hakubahatika alichukua ya. Nataka nifahamu, kuna siku Zuchu aliwahi kununua nywele kwako ambayo pesa hiyo nywele alilipa Diamond? Yani kwamba Diamond mbona
Mbona hilo swali? Sikuna DM muona jamani, mimi na Nasibu anamwagizia mke wake nywele mara kibao.
yani kwamba hili Nasibu kalipa kwa ajili ya mwanamke wake.
Ni nyingi. Ni nyingi hivyo. Ni nyingi sana. Nasibu Zuchu ananunua nywele zake. Lakini mimi sasa hivi anaweza hata Zuchu akanunua nywele akawa ameivaa. Nikiwa nataka nimpige kizinga Nasibu, nitamwambia huko Zuchu anataka nywele. Akamchukulia na Zuchu kashalipa. Kwa hiyo nampelekea nyingine.
Kumbe wewe unaokota sana.
Matajiri wale. Kuna muda nikiwa sina hela namcheki Zuchu. Namwambia wewe ile nywele si umepata kuna nywele huku inakuja, namwambia bosi imefika. Ah, sawa.
ANKO T alituonyesha sehemu anayoishi na nyumbani anapolala. Stori zikawa ni nyingi bwana, walimwengu hawapendi kuambiwa ukweli. Tunasema kisa umejipata unatuona sisi tunaolala na ndoo kama sio binadamu vile. Kuna namna unawaelekeza watu, yani kuna namna watu wanaona pengine huyu ANKO T anazingua, huyu anazungumzaje wakati watu maskini, watu hatujapata hela. Kwa hiyo yeye kupata hela anatuona sisi sio kitu.
Hapana, hapo ndo narudi pale pale. Asilimia nyingi ya Watanzania, asilimia nyingi ya Waafrika, ila sana sana niongelee nchini kwetu Tanzania, kuwa watu wanahisi kuwa maskini ni moja ya jukumu lake au ni stahiki au ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe ni uongo. Mwenyezi Mungu mwenyewe amsapoti maskini. Na ndio maana ukija kupitia kwenye matukio yanayotokeaga watu maskini ni wanadhalilikaga sana. Unamsoma maskini anadhalilika kwenye kitabu. Utamsoma maskini alizalilika kwenye hadithi za miungu. Utamsoma maskini amezalilika kwenye stori zilizopita na tunazoziona. Ndio ujue umaskini ni kama si kitu kizuri. Yaani wewe usiwe proud kwa kuwa maskini. Na kuna watu wanaweza kuelezea maskini wa namna mbili. Kuna kuwa maskini ambapo tunaongelea ukosefu wa hela, alafu you are not willing kupigana kuondokana na hiyo hali.
Kuondokana na hiyo hali.
Alafu kuna ile kwa unajijua wewe ni maskini and you are okay with it na unaishi na yale maisha, unaweza hata kumuulizia mtoto wako ukajikuta unamwambia sisi tutaishi tu. That is not good. Na ndio maana kwa vidole vya binadamu sio na viko tofauti. Unaweza ukawa na uwezo lakini pia haujakatazwa wewe kuwa na uwezo huu, lakini pia unaweza ukapambana ukafika hapa. Ndio hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni maskini usiichukulie kama ni changamoto, usiichukulie kama nini. Na mimi siongeleagi in bad way, naongeleaga in a way kuwa at least uvutiwe na aina ya maisha ya watu wenye uwezo kidogo. Hatuwezi kuongelea kwenye utajiri, ila watu wenye uwezo kidogo. To move kwa tulifika dunia kuwa sasa hivi hata tu ukimpeleka mtoto wako shule ya kawaida, unaona kuwa watoto wa shule za kawaida wanapungua, watu wanapeleka watoto zao private. Ndio dunia ina globalize kila siku. Kwa hiyo tunatakiwa twende tupambane kadri tunavyoweza kufika juu. Wewe leo kuwa maskini haitakiwi kuwa proud yako, unatakiwa upambane uwe tajiri, kwa sababu nafikiri tajiri kama hajawa tajiri, kama hakukuta hela nyumbani kwao, mimi ana story ya umaskini nyuma yake.
Even me, kama ningekuwa nimetaka nikulie na hiyo kwa baba yangu maskini, mama yangu maskini, na mimi ningekuwa mpaka nisingekuwa sina kitu. Lakini nilikataa hiyo hali, na unaweza kuikataa wewe, anaweza kuikataa mwingine, anaweza kuikataa mtu mwingine, ukafika pale unapotakiwa kufika. Yes, kwa hiyo siongeagi kwa ubaya. Yes, yani mida ni ina hapo kuna nyumba ya kupanga, kupanga tu sio mchezo, kwa sababu kuna watu hapa mjini hawana hizo sehemu za kupanga kabisa. Yani mtu hatajui jioni ikifika anaenda kuanzia wapi. Na mimi napenda kuishi vizuri. Sasa unatakiwa wao ndio inabidi wapate picha. Ikiwa pale nimepapanga, nitakapopajenga na pafanyaje? Au inabidi iwe kichwani kwao. Kwa sababu maybe pia sifikiri kujenga kile na nitafanya mara 10,000 ya kile ulichokiona, kwa sababu itakuwa ndio nyumba niloijenga from the scratch hadi hapo. Lakini pale tu ninapopapanga nimewagaia brief kwa I can live more than that kwenye nyumba yangu. Ndio hivyo. Yes.
Subiri mji wa
Kabisa. Yaani wasubiri tu siku nitawaambia hapa kaa nimeita engineer, nimemaliza, hapa ndio nyumbani kwangu, watadondoka pressure.
Sawa bwana Anko T, tumezungumza mengi lakini mwisho wa siku kuna lips balms Anko T ambazo nimeona bwana biashara inakwenda mambo na Kenya kule wateja nimeona umeposti wateja zako kutoka Kenya. Kuna namna biashara inaenda vizuri.
Sana namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana. Sisi kwenye Lux by T tunaenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sio tu kwenye Lux by T. Kwenye kila kitu kinachomuhusu Anko T kinaenda vizuri. Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa utaenda kuchukua muda wako, utakaa kwenye kioo, utatangaza it's either nywele, it's kama umeona ulikuja unaona dukani kwetu. Kwa unaleta nywele, mizigo inaondoka, inaisha. Wewe hapa sasa hivi umekaa umeona tunawasiliana na wateja, wanapiga simu, wanautumia wa London, wanapelekewa wapi, wanapelekewa. So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwenye lip balm pia nao ndio hivyo hivyo. Zimekuja, zimekuwa na vitu vingi, watu wameongea, watu wamezipiga sana vita, lakini we are doing so good. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu sana.
Zinaondoka.
Tume sold out, tume sold out, sasa hivi tunasubiria mzigo mwingine. So we are good.
Kuna baadhi ya watu wanahisigi Anko T kuna watu hapo nyuma yake wamejificha, kwa maana kwamba kwenye kuwekeza kwenye biashara zako. Hii story pia ipo. Kuna namna pengine
Mtu yote aliyojificha, yani mimi ndio nilojificha na ndio nilojitoa na ndio mnione.
biashara zitakuwa sio zake.
Biashara zote zangu, sema sasa umeona hivyo watu hawawezi kuamini kwa sababu wanakuangalia pale wao walipoishia. Kumbe mimi nafikiria maybe zaidi ya hapo wao wanapofikiria. Mimi sio afu hizo sio biashara. Mimi na biashara nyingi ambazo tu sijaamua kuzitoa sijulikane. Lakini hicho unachokiona ninacho ni vya kwangu mimi mwenyewe. Waende huko, si unaweza ukaenda hata TRA huko kaulizia. Owner wa pale ni nani hivyo. Na ukilichukua tu jina lile ukienda mambo sasa hivi kama mtu anaskani gari yako anapata information. Sembuse ukitaka kujua a big company like this inaoniwa na nani. Mimi kila biashara yangu ni yangu mwenyewe. Lakini pia cha kuwashukuru mimi nafanya kazi na best team. Tunafanya kazi na watu, tunafanya kazi kwa upendo lakini pia kwa kushirikiana. Tunavyoongelea kushirikiana ni pale mtu anapokuwa amekosea tunaelekezana ili wote twende. Kwa hiyo kwenye kuitengeneza hiyo Anko T, T Luxury Wings, Lux by T, apart from mimi kuwa Anko T, kuna watu nyuma yangu ambao tunafanya kazi wote kwa pamoja. Yes, kwa hiyo wao pia wategemee. Na hata hapa is not one of our goals kwa sababu tunafikiria makubwa zaidi ya hapa. Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.